Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu cha mafunzo ya Qur'an katika steji ya awali, na insha Allah leo tutakwenda kuendeleza topiki yetu ambayo ilikuwa inahusiana na ashadda ambayo tulikuwa tumeshaianza jana. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashadda tulisema jana huwa inafanya vipi kazi, namna ya kuisoma herufi yenye shadda. Unajalia nyuma ya herufi hiyo yenye shadda kuna herufi nyingine kama hiyo ambayo ina sukun. Fanya hivyo unakuwa tayari umeshaweza kuisoma herufi yenye shadda. Shadda inatumika kukaza. Shadda huwa inatumika kukaza herufi. Insha Allah tutaenda kuanza na jedwali hizi ambazo jana tulizisoma. Leo tutakwenda kutizama hizi jedwali zenye mifano ya herufi zikiwa na shadda. Tunaanza na mfano wa herufi ba. Herufi ba ikiwa na shadda, unajalia nyuma ya herufi ba hiyo yenye shadda, nyuma yake kuna herufi ba nyingine kama hiyo yenye sukun. Hapa hii ni herufi ba ambayo tunaitarget sisi. Herufi ba hii tunajalia nyuma yake kuna ba nyingine yenye sukun. Kwa mfano huu tutausoma tubba, tubba ain, tubba ain, tubba ain. Mfano wa kwanza wa herufi ba ikiwa na shadda pamoja na herufi yenye fatha. Mfano wa pili, shadda ikiwa katika herufi ba pamoja na kasra, unasomeka mfano huu li hu bi, li hu bi, li hu bi. Mfano wa tatu ambao ni herufi ba iko na shadda pamoja na dhamma, huku mwisho inasomeka rabbu, rabbuka, rabbuka. Namna hiyo. Hivi ndio namna tunaweza kuzisoma hizi herufi. Tawachia na nyie nafasi mjaribu namna ya kuzisoma hizi herufi, tuone je, imeeleweka ama bado. Brother Yaqub, utaanza mfano wa herufi ta.
Labaik.
Mfano wa herufi ta.
Afwan. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ta yattabi'u.
Ndio ya ta, lakini herufi b usikaze. Bi'u, yatta, yattabi'u.
Yattabi'u. Yattabi'u. Yukabbiluna.
Yuqa,
Bi.
oh, dots zipo juu.
Yukatiluna.
Naam.
Abiun.
Tena a
Abitu.
Oh,
Abitum.
umekosea herufi ya pili.
Ani. Anitum.
Ndiyo. Jazakallahu khair. Umesoma vizuri. Mfano wa herufi tha, mfano huu nisomee Samira Miraj, nisomee huo mfano wa herufi tha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Ni taa.
Herufi tha.
Fatamadhala.
Fatama,
Fatamadhala.
Hiyo sio dha, tha.
Fatamathala.
Ndiyo. Tena.
Fatamathala.
Ehe, fatamatsala. Inayofuata.
Yabutu.
Tena yabu.
Yabutu.
Oh, hiyo ni thu.
Yabuthu.
Yes, jalia nyuma ya herufi thu kuna thu nyingine ina sukuni. Yabuthu.
Yabut.
Yabuthu.
Yabuthu.
Yes, hivyo tena.
Yabuthu.
Naam. Jazakillah khair. Ukhti Claudine, mfano wa herufi jim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hujjata hum.
Ndio. Tena.
Hujja ta hum.
Inayofuata.
Suji ra te.
Sahihi. Inayofuata.
Haju.
Herufi ya kwanza ina kasra.
Hiju.
Hiju. Naam. Jazakillah khair. Fatina, mfano wa herufi ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuha. Waliyu mahizwa.
Waliyuma, herufi ya mwisho.
Hizo. Hiswa.
Ndiyo. Tena.
Waliyuma hiswa.
Safi. Ukhti Fatima, mfano wa herufi kha.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Ya raha.
Tena.
Sah raha.
Sakh, sakha.
Saha raha.
Herufi ya mwisho ina madi vuta.
Sah raha.
Sakha raha.
Saha raha.
Sakharaha.
Saharaha.
Ndio. Napata.
Yuakhiru.
Yuakh.
Yuakhira.
Ndio. Tena.
Yuakhira.
Yua. Yua.
Yuakhira.
Ndio. Jazakillahu khair. Leo naona sauti yako haiko vizuri, kama inaenda kukatika vile.
Na
Ya Allah kufanyia wepesi, sauti irudi. Brother Alfan, herufi dal.
Brother Khalfan. Halima Ibrahim. Brother Harun.
Bismillahi rahmani rahim. Tabadala.
Tena.
Tuhadithu.
Sawa.
Sanasudu.
Sana.
Sanashudu.
Jalia nyuma ya herufi dal kuna dal nyingine na sukuni. Sana shud. Sana shudu.
Sanashudu.
Tena.
Sanashudu.
Ndiyo, hata hii mfano ya kwanza ungeirudia pia.
Tabadala.
Ndiyo, tabaddala. Lam, tabaddala.
Tabadala.
Naam, jazakallahu khair. Fanyia marejeo ile jedwali ya jana vizuri.
Naam.
Brother Juma, herufi dhal.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Kadhina.
Oh, dhal weka fatha. Kadha.
Kadhana.
Herufi ya mwisho itizame vizuri, ina doti moja chini.
Kadhaba.
Safi sana.
Tu.
Oh, doti ziko mbili chini.
Tu.
U.
Su. Su.
U.
Yukal. Yukadhibu yuna.
Yukadhibu. Hiyo u haipo, itoe.
Yukazibuna.
Safi.
Fa. Iwa. Wow.
Ehe, ndio ni wao.
Wa.
Ta.
Ta. Wa.
Alafu lam ina fatha la.
Watala. Wataladhi.
Dhu, weka dhamma.
Wataladhu.
Naam, jazakallahu khair. Unajishauri kwa nguvu mpaka mimi nasikia. Safi sana. Ila jaribu sasa, kila mtu akisoma mifano zake uwe fuatilia fuatilia, hata kama huwezi kufuatilia kwa mdomo kwa spidi anaenda nayo, lakini hakikisha mifano za watu wote na wewe unazisoma, ulimi unaanza kuwa nyepesi.
Inshallah.
Naam. Hapo ulipofikia ni pazuri, kwa sababu unaweza ukakosea na nikakwambia umekosea wapi, alafu ukajirekebisha mwenyewe. Hiyo ni hatua kubwa, so jitihada.
Ongeza.
Inshallah.
Khadija. Ukhti Khadija. Khairat.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Harrama sharri sharru.
Mashallah, wewe umepata rahisi, ongeza na nyingine.
Tanazzalu. Wayunazzilu. Wa'azu.
Bado hujakaza.
Wa'azu.
Wa a, alafu tofautisha kati ya a na a.
Wa'azu.
Ehe, kaza sasa.
Wa'azu.
Safi, hapo sawa. Wa a'azzu.
Wa'azu.
Naam. Brother Khalid, wewe utanisomea katika nini DM yangu na nitakuwa nakusikiliza, maana huku sauti yako nakuwa siisikiagi. Brother Kimanya, endelea herufi sin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Misa.
Tena.
Misa.
Herufi ya kwanza umekosea, ina fatha.
Masa.
Tena kama kwa vile unaongeza kuna herufi nyingine mwisho.
Masa.
Yehe, hapo sawa.
Fasa. Fasabu.
Doti ipo juu. Sio bu. Fasa.
Fasanu.
Yes.
Ya siru. Fasai fas fasanuyassiru.
Bado kuna herufi mbili mwisho.
Fasayunasiruhu.
Umesoma vizuri mwisho, ila hapa katikati tena umeboronga kidogo.
Fasayuna.
Fasanu.
Fasanu yassiru.
Hu.
Hu.
Fasanuyassiruhu lilyusra.
Fasai fasar fasa nuyassiru.
Hu. Mwisho.
Hu.
Mfano wa mwisho.
Ya ha.
Ya.
Yama tu hum.
Mu.
Mu.
Mimu siweke sukuni. Tena.
Yama su humu.
Ndio. Ukiona sehemu herufi zipo nyingi nyingi nyingi, alafu unaona kama ngumu, usiende speed. Soma moja moja. Yeah, soma moja moja itakaa safi. Ndio ukienda speed unakuta unazichanganya herufi ya mbele unairudisha nyuma, unazibadilisha hivyo. Naam.
Shukran.
Jazakallahu khair. Kutela, herufi shin.
Bismillahi rahmani rahim. Khushan.
Mashallah.
Wabashiri. Wa ahushu.
Sorry. Jazakallahu khair. Haujababaika.
Nikategemea utababaika kwenye hizi ha ain. Umesoma vizuri. Ukhti Laila.
Bismillahi rahmani rahim. Fasalna.
Tena.
Fasalna.
Vizuri.
Wahusira.
Herufi ya mwisho sio ra.
Wahusila. Yaqusu.
Mashaallah, jazakillahu khair. Laila mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, sioni vizuri.
Okay, hapa mfano wa herufi dhad.
Aha, nipata ya subhanallah.
Nun haina kitu hiyo.
Yan yan yan. Mwalimu, hii herufi ya duara ni ta?
Oh, no, sio ta. Naona Iko na duara.
Ni ha. Ya, ni ha. Yan ha.
Ikiwa na duara hivi katikati, kichwa cha duara hivi, inakuwa herufi gani?
A, ni fa.
Dot mbili.
Ni qa. Yanqa yanqas yanqaswa.
Oh, umesoma vizuri, umekaza, lakini herufi ya mwisho ina doti. Change kidogo.
Au yanqas yanqadwa.
Oh, kaza sasa kama ulivyokaza mwanzo. Yanqadda.
Yanqadwa.
Tena yanqadda.
Yanqadwa. Wa b na herufi ch wano wano fa dwilu wanufadwilu.
Wanufadwilu.
Wanufadwilu. Ta tahu tahudu.
Tena.
Tahudu.
Vizuri, jazakillah khair. Manyera.
Bismillahi rahmani rahim. Nasoma harufu Dha twa.
Ta. Naam, herufi ta.
Bismillahi rahmani rahim. Tattali'u. Hutilat.
Tena.
Hutilat.
Herufi ya kwanza umesema hu au u.
Utilat. Ta'udduhu.
Tena.
Ta'udduhu.
Ta, herufi ya pili ni khu.
Tahudduhu.
Ya, mashallah, umepata herufi ngumu ngumu, ila umesoma vizuri. Takhutuhu. Safi. Haya, mfano unaifuatia ukhti Mwantumu, mfano wa herufi dha.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Yu'addi yu'addim.
Ndio. Haya, hebu nikupe nafasi utunge ya kwako hizo besi mbili zilizobakia. Hebu tunga ya kwako tuweke hapa.
Yaani niweke neno ambalo haliko hapo katika hizo dash mbili.
Ehe, hapa tupate herufi dha Ikiwa na shadda na fatha, alafu wewe ongeza tu herufi zingine mwanzo na herufi zingine mwisho.
Asante Ustadhi, nipe muda, wakati wengine wanaendelea, nitakuwa nijipange.
Subhanallah. Haya, ngoja mimi nikusaidie. Hii kama hii dhad unaweza ukaunganisha tu.
Okay.
Hii ni dhad na inatakiwa iwe na shadda alafu ikuwe na fatha. Kwa hiyo unaongeza sasa herufi zingine huku, labda ta, naongeza ta, to, alafu huku mbele pia naongeza herufi zingine, huku naongeza herufi li, alafu mwisho naweka herufi u, tatali'u, kama hivyo tatali'u.
Okay. Yes.
Nimekopi juu namna hiyo. Okay, jazakillahu khair. Ngoja nikupe muda upige mmoja.
Sawa.
Haya, mfano unaifuatia hapa ukhti Mwantumu tayari. Ukhti Nadra, some mfano wa herufi ain. Nadra, mfano wa herufi ain. Ukhti Salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Soma mfano wa herufi ain.
Bismillahi rahmani rahim. Wana'amahu.
Wa pili.
Tusakhiru.
Tena.
Tusahir.
Tusai. Tusairu.
Tusairu. Tusair. Yad'u.
Bado hujakaza.
Yad'u.
Safi, jazakillahu khair. Ukhti Samira, Samira Miraj, nisomee mfano wa herufi ghain. La, herufi fa.
Bismillahi rahmani rahim. Hafat.
Tena.
Hafat.
Jalia herufi fa, nyuma yake kuna fa nyingine asukun.
Haf.
Khaf pa.
Hafat.
Tena.
Hafat.
Sahihi.
Tuhaffif.
Tena.
Tuhaffif.
Herufi ya kwanza umekosea, doti zipo chini.
Yahafif.
Vizuri, ila weka dhamma herufi ya kwanza.
Yuhafif.
Kaza.
Yuhafif.
Yukhaffi.
Yuhaffif.
Yukhaffifu. Yukhaffifa.
Yuhaffif. Yuhaffif.
Mwisho fa ina fatha. Yukhaffifa.
Yuhaffifa. Haku.
Jazakallah. Tena.
Haku.
Ina dhamma? Hapana, ina fatha.
Hak.
Haqa.
Haqa.
Tena.
Haqa.
Inayofuata.
Yusha. Yushaak.
Vuta alif mad.
Yusha. Yushaak.
Alif madi inavuta herufi yenye fatha ambayo ni shin.
Yushiak.
Hiyo shin ina fatha,
Yushiak.
weka fatha herufi shin isomeke kwa kufungua mdomo, sha, sio shi.
Yushaak.
Yushaqi,
Yushaqi.
Ndiyo namna hiyo. Tena
Yushaqi.
ya mwisho,
Ahaku.
kaza.
Ahaku.
Jalia herufi kuu mwisho iwe kabla ya herufi kuu, weka kafu nyingine ina sukuni. Ahaqu,
Ahaqu.
namna hiyo ndio unatakiwa kusoma herufi yenye shadda. Jazakillahu khair. Malizia ukhti, brother Yaqub.
Shehe wangu ipi?
Herufi kaf.
Ah.
Ehe, kaf ndogo kia.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wakala wakala qal
Tena wa,
watara watawakal
ndio watawakkal. Aha.
fadhakir faqu.
Naam, jazakallahu khair. Nadhani tumemaliza kusoma wote. Fatima Umar, sijakusikiliza tayari, nimekusikiliza
Bado.
bado sijakusikiliza Fatima Umar. Okay, herufi lam isome.
Bismillahi rahmani rahim. Fatawalla faswali
Mhm.
tahlu
Kaza,
tahillu.
ndio. Jazakillahu khair. Haya, tunakwamia hapa kwa leo. Kama kuna swali lolote, basi uliza kabla tujamaliza kipindi.
Afwan.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Hivi Sheikh, inawezekana kwenye hii shadda kukawa na herufi ambayo yani ambayo iko nyuma yake lakini ina sukuni, yani kabla ya hiyo shadda, kwa maana kwenye shadda si kuna sukuni ndani yake ambayo imefichwa. Sasa kabla ya hiyo sukun inawezekana kuwa kuna herufi na sukun na inasomwaje kama itawezekana, maana mvuto wake utakuwa hatari.
Sawa. Inawezekana. Inawezekana. Mfano neno nikiandika hapa alif a alafu lam ina sukun alafu sin ikaja mbele ina shadda na fatha alafu nikaweka herufi mim as-sama ina alif maddi alafu mwisho hivi as-samau.
Yani
Wewe swali lako linahusiana na herufi yenye shadda ambayo ni nyuma yake.
yani hizo ndio yani hiyo shadda, lakini iwe sawa na herufi ambayo Yaani hiyo yenye sukuni iwe sawa na herufi ambayo yenye shadda.
Nimekuelewa. Sasa hii neno as-samau iliyoiandika hapa, unaona shadda ipo katika herufi sin hii hapa ina shadda. Namna ya kuisoma hii shadda tunaisomaje wakati herufi ya nyuma lamu ina sukuni? Na kabla ya sin, hii sin yenye shadda pia nyuma yake tunajalia kuna sin nyingine yenye sukuni. Kwa namna ya kusoma hapa, hii herufi ya nyuma ikiwa haina sukun, ikiwa ina sukun hatuisomi hiyo herufi ya nyuma. Na kwenye Qur'an mara nyingi utakuta ikiandikwa kwa namna hii, herufi ya nyuma ina sukun, basi utakuta sukuni yake imefutwa hivi. Utakuta kama ni lam haina kitu, iko empty. Na hapa tutakuja kupata ufafanuzi tukifikia katika topic inayohusiana na hii lam, ambayo ni lam imegawanyika sehemu mbili, lam ashamsia, lam alqamaria. Tutakuja kufafanua vizuri, lakini ukiipata herufi iko na shadda, alafu kabla ya herufi hiyo yenye shadda kuna herufi nyingine ina sukun, au usomi hiyo herufi yenye sukun. Yeah. Kama ukijaribu kusoma hiyo sukuni kwenye herufi ya kabla hautoweza kukaza, ni ngumu, huwezi kukaza.
Ina maana bimaana kwamba sukuni mbili kwenye lugha ya Kiarabu hazifatani. Shukran.
Zinaweza zikafatana lakini huwezi ukazisoma zote.
Sadakta.
Na zinaweza kufatana lakini kusoma zote haiwezekani. Mfano hii neno as-samau ziko nyingi, ashamsu, atalibu, kuna lam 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 zina sukuni kabla ya herufi yenye shadda, lakini hazisomi, ila kwa kuandika utazipata. Tutakuja kutafutia mifano.
Lismus.
Naam, insha Allah. Okay, tumalizie sasa na dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika rabbi zidna ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Nitatoa kazi katika group alafu mifanye insha Allah.
Amin.
Shukran.
Inshallah.
Salam.
Allah.